Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamezidi kugongelea misumali na ni mmoja kati ya watu ambao hawataki kabisa kuonana na Diamond Platnumz. So tunaona kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli hawataki kuona kitu kinachoitwa Diamond Platnumz, wala hataki kabisa kuwa na ukaribu na Diamond Platnumz, kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakithink vitu vingi sana kutokana na maamuzi ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch kila mmoja angeweza kuamini kabisa kwamba asingeweza kukubali na asingeweza tu kuishia kama hivi ambavyo anataka kuishia, kwa sababu watu wengi wangeamini kabisa kwamba zile conflict zile misunderstanding kati ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz zingeweza kuisha, lakini at the end of the day kila siku tumeweza kuona kwamba Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wamekuwa watu wa tofauti kabisa, lakini pia wote wameonekana kabisa kuto kutaka kupata makubaliano yoyote kati yao wawili, na ndio maana Tanasha Donna Oketch amekuwa akiapa kila siku na kutotaka kabisa kuonana na Diamond Platnumz Simba. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikileta mtafaruku, lakini pia watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana. Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wakubwa, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na heshima kubwa sana. So inakuwaje Tanasha Donna Oketch amekuwa akimvimbia sana Diamond Platnumz, na kulikoni mpaka ikafikia situation ya Tanasha Donna Oketch kutotaka kabisa mazungumzo ama kutotaka makubaliano yoyote na Diamond Platnumz? Hapo ndipo ambapo utaona kuna utofauti mkubwa sana, lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kujificha kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. So watu wengi wamekuwa wakijiuliza positively, lakini wengine pia negatively kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, mwingine akiongea hivi, mwingine akiongea vile, ili hali tu tunajua binadamu siku zote wamekuwa wakiongea kutokana na vitu vyote ambavyo vingeweza kutokea katika maisha ya kawaida, lakini all in all kitu ambacho wanaweza kujua mtu yoyote na kutokana na situation ambazo zimekuwa zikitokea ni Diamond Platnumz mwenyewe au mtu mwingine, lakini kwa upande wetu sisi hapa ni ngumu sana kuweza kujua kwamba kitu gani ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila kitu kinaonekana kama vile kuwa tofauti, kila kitu kimekuwa kikionekana kuwa kigumu katika upande wao, na kila mmoja akijiuliza what is going on behind kati ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, lakini mpaka sasa hivi jibu hilo ni gumu sana kuweza kulipata. So whatever the case, mtu gani angeweza kuongea kitu gani wala angeweza kumconvince namna gani Tanasha Donna Oketch, lakini Tanasha Donna Oketch angebaki kuwa katika misimamo yake ile ile, kwa sababu Tanasha Donna Oketch amekuwa akielewa ni kitu gani ambacho amekuwa akikifanya. So Tanasha Donna Oketch tunaona kabisa ni mmoja kati ya wasichana ambao wamekuwa wakizidi kuonyesha the way yupo na the way yupo katika misimamo yake. Mtu yoyote asingeweza kumuamrisha Tanasha Donna Oketch kuweza kuja kuwa katika maisha ya mtu fulani, bali Tanasha Donna Oketch amekuwa akipambanua mwenyewe mambo yake na kuona hiki kitu kipo sawa na hiki hakipo sawa, na ndio maana Tanasha Donna Oketch ameendelea kuwa katika mambo yake na bila kutaka tena kurudi katika maisha ya Diamond Platnumz. Kitu hicho hapo ni kizuri kwa sababu kinampa mianya ya kuweza kuendelea kufanya mambo yake na kuweza kumweka strong girl all the time. So bwana, upendo wa Diamond Platnumz kwa Tanasha Donna Oketch umekuwa ukionekana kabisa dhahiri, na Diamond Platnumz kuna kitu kabisa alikipenda sana kwa Tanasha Donna Oketch, na ndio maana Diamond Platnumz mpaka sasa hivi moyo wake unaonekana kabisa kulai na upo kwa Tanasha Donna Oketch. So watu wangeweza kuongea chochote kile ambacho wangeweza kuongea kwamba Diamond Platnumz moyo wake ungekuwa kwa nani, lakini kimatendo na kila kitu moyo wa Diamond Platnumz ungeweza kuonekana huko kwa Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo sio kibaya, kwa sababu mapenzi ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch tunajua kabisa ameweza kutoka mbali sana, na ndio maana vitu kama hivi hapa vikitokeaga ni vitu vya kawaida, kwa sababu kila mmoja lazima ajue tu kwamba kila mmoja angeweza kuplay part katika vitu tofauti tofauti. So mtu kama Diamond Platnumz, mtu kama Tanasha Donna Oketch, sio mbaya kwa vile vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya always, na wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana ambavyo kila mmoja angeweza kuvipenda. So bwana, hata mtu akasema kitu gani, lakini uzuri wa Tanasha Donna Oketch umekuwa ukionekana dhahiri na kila mmoja amekuwa akiuona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch kubarikiwa uzuri bwana, amebarikiwa na kitu hicho hapo kimekuwa kikijionyesha the way Tanasha Donna Oketch yupo, lakini pia watu wengi wamekuwa wakipagawa sana na kila mmoja tuliona kabisa akiona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch amekuwa na uzuri wa tofauti na amekuwa mmoja kati ya pisikali sana, na watu wengi wamekuwa wakimlaumu sana Diamond Platnumz kwa kitendo cha kuachana na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni kama vile ameweza kukosa mtoto mzuri sana na kukosa bahati kubwa sana, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao hawatumiagi vitu vingi sana katika kuweka urembo wake, bali ni mtu ambaye yupo natural, ni msichana ambaye yupo natural, she is very cute, she is very beautiful. So kitu hicho hapo kimekuwa kikionyesha wazi kabisa na kila mmoja amekuwa aki-appreciate kutokana na ule uzuri ambao amekuwa nao Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch tayari kashaamua kumove on na hataki tena swala la yeye kutaka kuwa na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kinaonekana kabisa hakiwezi wala hakiwezi kutokea tena, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya mambo yake, lakini pia amekuwa akiconcentrate na projekti zake. So kitendo cha wewe kuweza kumtoa Tanasha Donna Oketch katika concentration za mambo yake na aweze tena kuingia katika mahusiano ya Diamond Platnumz inakuwa ngumu sana. Na Tanasha Donna Oketch kuna kitu amekuwa akikikwepa sana juu yake yeye na Diamond Platnumz, na ndio maana hataki kabisa kumiti na watu wa karibu wa Diamond Platnumz, wala hataki kumiti kabisa na watu ambao wapo na Diamond Platnumz, kwa sababu maneno yamekuwa mengi sana na uswahili umekuwa mwingi sana ambao Tanasha Donna Oketch. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umeenjoy. So ni time yako hiyo hapo ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kusema chochote kile ambacho una think kabisa kitaweza kukujenga, lakini pia kitaweza kumjenga mtu yoyote, na mtu pindi tu ambapo ataweza kuona jinsi kitu gani ambacho umeweza kucomment naye ataweza kurespond hapo chini. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.